Ukiinua kichwa chako uinue kutoka rukuu utadili, ha? Ni sunna an yaqula sami Allahu liman hamida, na kuna riwaya nyingi hii sami Allahu liman hamida. Mtu mwingine sema, riwaya nyingine sema Saidna Abubakar aliingia Mtume wa swali akasema, aliposema Allahu akbar, Mtume mtoka kwenye rukuu, Allahu akbar, akasema sami Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu amesikia, amemsikia yule aliyomuhimidi. Baada ya swala Mtume akageuka, sema nani alisema hii? Watu wakababaika. Abubakar asema mimi ya Rasulullah, imenitoka. Akamwambia kumeteremka malaika 70,000 kuipokea hiyo sami Allahu liman hamida, akaitia kwenye swala. Si Mtume alisema sami Allahu liman hamida. Wengine sema ni Arabi. Riwaya nyingine alikuja bedui, alimsikia Mtume Allahu akbar, yule akasema sami Allahu liman hamida, amemsikia bedui ilimtoka. Na riwaya ya tatu ni kwamba Israfil aliteremka aswa akamwambia, akasema sami Allahu liman hamida. Fa idha stawa qaiman, ukisha kulingamana ila hali umesimama, si sallallahu alaihi wasallam karudi hivi kidogo hivi kama Hemedi, a pap. Fa idha stawa qaiman qala, utasema rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shita min shay'in ba'd. Wala hakuna, iko riwaya lakini haizingatiwi, madhhabu yote manne hakuna ya kutoka kwenye hapo kisha ukafunga mikono. Hii imetoka wapi? Kulikuwa hakuna. Baadhi ya wanazuoni wa Hijazi wameileta hili, na madhhabi yao ni ya Hanbali, lakini kwenye madhhabi ya Hanbali hakuna haya. Mughni Ibn Qudama hakuitaja hili ya kurudi pap akaregesha hapa, wala haivundi swala, wala haivundi swala, lakini si sunna katika suna za swala, wala tusemi ni dhambi, sababu watu wengine wanazuoni wa Hijazi kidogo dhambi kidogo. Maanake tuseme mfano, kuna hadithi nyingi juu ya witr, manake vitu vingi Mtume asema inna Allaha yuhibbu witran, Mwenyezi Mungu apenda witri. Faautiru ya ahla alquran, enyi watu wa Qurani fanyeni witri katika mambo yenu. Na Mtume alikiswali rakateni kisha akaongeza moja fanya witri. Katika mambo mengi tawafu ni witri, msabaha. Sa'i ni witri, ni sabaha. Ibada nyingi ni witri. Fautiru ya ala alquran. Sasa watu wengine ukila tende ukamwambia nataka kula witri, utaambiwa bid'a hiyo, sababu Mtume Mtume alikula tende tatu, lakini hakusema mimi nala witri. Sasa wao kwamba ukisema wewe au ukaongeza ya tatu kwa sababu ni witri, utakuwa ushafanya bid'a, utapata dhambi. Mbapi kwa wapi? Utapataje dhambi kwa kula tende? Manake very narrow minded. Si lazima mtume awe amenena kila kitu, eh? Inna Allah ta'ala faradha faraidh, Mwenyezi Mungu ameweka faradhi, wa hadda hududan, na ameweka mipaka, fala ta'taduha, msivuke ile mipaka. Wasakata an ashya, na mtume amenyamaza kwenye vitu ghaira nisyan, si kwa sababu amesahau, ni rahmatan lakum, ni rehma kwenu nyinyi. Kwa hivyo kuna mambo utafanya ambao si sunna, lakini hutopata dhambi. Wayazidu almunfarid, atazidisha yule mtu aswalie peke yake, utaongeza dua. Ziko dua nyingi ambao usema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma fili subuhun qudus rabbul malaikati waruh, zote hizi ukasema Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari. Lakini hizi utazileta ikiwa wewe waswali peke yako. Kuna watu wakiswali peke yao piga pa pa pa, wakiswali kwa jamaa sasa ndio balaa. Nini atakuonesha? Swala kwa jamaa watakufanya ndefu, peke yako utakuzipiga piga. Yataka peke yako ujifanyie ndefu, ikiwa wewe ni mkweli kweli, wapenda kweli kufanya dua. Wa imamu almahsurina radhu, na yule imamu ambaye kwamba amekingwa na watu, ana maamuma lazima watunge, asiende akafanya madua mengi marefu. Kwanza madua mengine marefu huvunda ile neno, kama kunuti. Kunuti alisema Mtume ni Allahumma hadina fi man hadait wa afina, akamfundisha Sayyidina Al-Hasan na maswahaba ndo akileta ile. Sasa kuna kunuti nusu saa nzima iyapita, hakuna tena kunuti pale. Lete dua ile ile lakini mahali pengine. Lakini pale alipoweka Mtume hakuweka kunuti ndefu. Ahlu thanai wal majd ahaqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun la mania lima atait wala mu'tiya lima manat. Hizi ni dua ambazo huzileta ukitoka. Wa kulluna laka abdun, sote sisi ni waja wako. La mania, hakuna mtu aweza kuziwia lima ataitu, ulichonipa. Utakachonipa wewe hakuna mtu atakayezuia. Wala mutia lima manat, wala hawezi kutoa. Maadamu Mungu ameziwia usipate, upate. Wala yanfa'u dhal jaddu minka aljaddu wal qunutu fil i'tidali thaniyata subhi. Kisha useme na kunuti katika itidali ya pili ya subuhi. Wa afdhaluhu, ile kunuti afdhali yake ni kusema hivi: Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini sharra ma qadait. Hiyo ndio kunuti ya Mtume.
Maana kwamba ihdini, niongoze, nionyeshe njia kama ulivyoongoza wengine. Fi man hadait wa afini, uniafu mimi katika mambo ya zinganga za kilimwenguni na akhira. Fi man afait, kama ulivyoafu watu. Watawallani, unitawalishie mimi, unikurubishe mimi, manake uninusuru mimi katika hali zangu zote. Fi man tawallaita, katika yale mambo ulionitawalizisha mimi. Wabarik li fima a'tait, unibariki mimi kile ulichonipa kibariki. Ile shilingi 100 yangu ulionipa ya Rabbi ifanye ni 1000. Wakini, na uniepushe mimi, unikinge mimi sharra ma qadaita, shari ambayo kwamba wewe ushaipitisha, waweza futa wewe. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Umesha Mungu ashakukatia kwamba enda kukanyagwa na gari wewe. Ukimwambia Mungu wakini sharra ma qadaita, ataifuta. Fa innaka la taqdi wa la yuqda alayk, wewe ndo mwenye kuhukumu, wala wewe huhukumiwi. Wa innahu la yadhillu man waleta, hadhaliliki yule ulimtawalishia mambo yake. Wala yaizu man adita, wala hapandi juu yule ambaye kwamba umekasirika naye. Tabarakta rabbana wa ta'ala, tabarakta, umetakasa na mawe wewe, umetukuka wewe. Wa ta'alaita, umekuwa mkubwa. Falaka alhamdu, hamdi ndako wewe, ala ma qadaita, kwa ulioyakata yote. Astaghfiruka wa atubu ilaik, nataka maghfira na natubu kwa kweli. Wayati limamu bilafdhi aljami, ataileta yote hii imamu kwa lafdhi ya jamaa. Atasema Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ikiwa peke yako ndio sema Allahumma hadini. Wa yusannu as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam akhirahu, na yasuniwa umswalie mtume kwenye itidali, kwenye kunuti utamswalia mtume. Kwenye tashahudi ni lazima, swala yako haifai ukitomswalia mtume na ali zake mtume na nyumba ya mtume, utapigwa nayo uso. Lazima umswalie mtume, lazima useme assalamu alaika na kutolea salamu wewe, maanake yuko mbele yako mtume. Wa rahmatullahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Ayuha nabii, mtukufu wa daraja, wewe wa communicate na mtume pale lazima. Ikiwa hucommunicate na mtume huna swala. Warafu yadaini fihi, na uinue mikono yake. Na kuinua mikono iwe ni muhadhia na masikio, sio mikono hivi. Kuna watu wengine inatoka hapa muhadhian, iwe ni hapa kifiqih. Waljahru bihi lilimam, na yule imamu atoe sauti asikiwe. Wa taaminu almamumu liduai, na maamuma watasema amina. Wayusharikuhu fi thanaya, watamshirikisha katika kumsifu Mwenyezi Mungu. Wayusannu kunutuhu, itasuniwa kunuti ya yule maamuma. In lam yasma kunutu imamihi, ikiwa hasikii Pengine imamu sauti yake ndogo, ndo kwa Imam Malik lazima kuna muballigh, yule aliyeswalisha kuna wapili wake apige kelele Allahu akbar, yule akisema Allahumma hadina fi man hadait, na yule asema Allahumma hadina, ili watu wasikie. Na safari moja hapa msikiti huu ulifungwa milango hii na ule mlango ukafungwa, spika zikaharibika, ikawa sakata, imamu hasikiwi kule nyuma, watu wako kwenye sijida, watu wansimama kule, wakakosa Ijumaa kwa sababu hakuna mubaligh. Ilikuwa yule nyuma ya imamu ameona spika hazifanyi kazi, yeye apige kelele Allahu akbar, kwenda mubaligh. Ndio kwa Imam Malik mubaligh ni lazima. Wayakunutu fi sairi lmaktubati linnazila, hukunutiwa katika swala nyingine zote ikiwa kimetokea jambo epidemic, maradhi, mashambulizi, mikasa, eh? Basi swala zote, lakini kunutu iliyosuniwa kwenye Zadul Maadi imetaja kwamba Mtume alikuwa la yazalu, alikuwa hakuwata kuleta kunuti asubuhi hata faraka dunia, mpaka alipoata ulimwengu. Ndio Imam Shafi kwake ni lazima, na ukikosa kunuti utaleta sijda sawi. Sasa tumaliza nini, tutaingia kwenye sujuda sasa, bwana wa nguzo. Wallahu wa rasuluhu alam.